Baada ya huko Dodoma, na sasa tuelekee basi kule mkoani Arusha. Msajili wa hazina Lawrence Mafuru amezitaka taasisi za umma kufanya kazi kwa kufuata kanuni na uadilifu bila kuingiliwa na mihimili mingine wakiwemo wanasiasa ili kuleta ufanisi katika utendaji kazi wa taasisi hizo. Mafuru ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati wa mafunzo maalum ya siku mbili kwa wakurugenzi na wenyeviti wa bodi wa mashirika ya umma nchini, ambaye amesema ni vyema mihimili mingine isiingilie utendaji kazi wa taasisi, kwani ni muda mrefu sasa mashirika ya umma yamekuwa hayajiendeshi kwa kiwango cha kuridhisha katika uwajibikaji na uadilifu. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa zaidi.
Wakurugenzi na wenyeviti wa bodi toka katika taasisi za umma wakiwa wanakutana jijini Arusha, lengo likiwa ni kubadilishana uelewa na usimamizi wa mashirika yao ili kuleta matokeo chanya katika taasisi zao. Msajili wa hazina Lawrence Mafuru akizungumza katika mafunzo hayo amesema ni vyema bodi zikatambua mipaka yao ya kiutendaji, kwani kumekuwa na kuingiliwa katika kazi zao na hivyo bodi kushindwa kufanya kazi.
Hapo kwa kweli nichukue nafasi hii kuzungumza na viongozi wa kisiasa ambao wakati mwingine wana cross mandate zao na kuingilia utendaji wa mashirika haya na taasisi hizi. Tunapoweka boards pale, tunaziamini boards hizi kwamba zitasimamia. Kwa hivyo viongozi wa kiserikali wabakie tu na jukumu lao la kutunga sera na kuhakikisha kwamba sera hizo zinatekelezwa, lakini wajiepushe na kuingilia utendaji wa kila siku wa taasisi za umma.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji nchini TBC ambaye pia ni miongoni mwa washiriki wa mafunzo hayo, Profesa Mwajabu Possi amesema mafunzo hayo ni muhimu kwani yatasaidia watendaji kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa tunategemea kwamba tukitoka hapa tutakuwa tumepata mafunzo ambayo yanakazia maarifa tuliyopata zamani, kwamba tuendeshe mashirika yetu katika hali ambayo tunaweza kusimama wenyewe na kutoa hoja zetu kwa kuhakikisha mashirika yanaendelea bila kukubali kupata shinikizo kutoka katika sehemu ambazo kwa kweli zinaweza zisitupe tija.
Mtaalamu wa ukaguzi wa hesabu Simon Sayole ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa bodi ya EWURA amesema iwapo bodi zisipoingiliwa zina uwezo mkubwa wa kudhibiti na kuokoa fedha.
Nchi yenyewe imefaidika kwa vile EWURA imeweza kufanya wafanyabiashara wa mafuta kulipa kodi kwa wingi na nchi imefaidika kwa kiwango kikubwa. Mabilioni, sio chini ya bilioni 500 imeokolewa kutokana na udhibiti mzuri ambao EWURA imeweza kufanya.
Afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya wakurugenzi nchini Saidi Kambi amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwawezesha wenyeviti wa bodi na wakurugenzi kupeana uzoefu na ujuzi.
Hapa ni muda ambao wenye viti na wakurugenzi wakuu wanakaa pamoja, wanabadilishana mawazo, pia wanapeana ujuzi mbalimbali wao wenyewe, na pia wanakutana kama watu wa namna moja, wenye shughuli moja, wenye changamoto moja, ili kupata uzoefu ama mwelekeo mzuri zaidi.
Washiriki hao wa mafunzo wamesema wanatarajia kupata uzoefu mkubwa wa kiutendaji kupitia mafunzo hayo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.